Naam, karibu mtazamaji katika Jicho Letu SADC. Kama ilivyo ada, tunakuletea mseto wa habari kutoka nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na tulionayo katika siku ya leo, tutakwenda huko nchini Zambia ambapo nchi hiyo imenuia kuipa upya uhai sekta binafsi. Lakini tutakwenda nchini Namibia, bei ya mafuta ya kupikia ni kizaazaa kitupu nchini humo. Tutahitimisha kule nchini Zimbabwe ambapo bei ya tumbaku imeleta kicheko kwa wakulima wa zao hilo. Hayo ni kwa muhtasari katika mengi tuliyokutayarishia katika Jicho Letu SADC hii leo. Mimi ni Esero Mafuru, karibu tuanze kuyafunua tukianzia kule nchini Zambia. Rais Hakainde Hichilema wa Zambia amesema serikali yake imenuia kuyapa nguvu maendeleo ya sekta binafsi kwa sababu ndiyo nguzo ya kitovu cha uchumi wa nchi. Rais Hichilema amesema mwezi huu serikali itazindua mikutano ya mazungumzo ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi kwa ajili ya maendeleo, jukwaa litakalotumiwa kuchochea namna ya kuendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji. Taarifa yake Sharon Kunda kutoka Zambia imetumwa hapa studio na inasomwa kwa kina.
Rais Hichilema amerejelea azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba uwekezaji unaungwa mkono kwa utawala bora na utawala wa sheria. Mkuu huyo wa nchi ameyasema hayo wakati wa uzinduzi rasmi wa makao makuu ya benki ya Standard Chartered mjini Lusaka palipojengwa kwa gharama ya dola milioni 40. Rais Hichilema amesema uwekezaji wa aina hiyo unaonyesha imani ya benki hiyo katika uchumi wa Zambia na pia ni ishara kwamba Standard Chartered haiwezi kuondoka kirahisi nchini humo.
To ensuring that investments like this one and others are supported through good governance, rule of law, which is very important, to support businesses that make such decisions. This government is committed to ensuring that businesses have a level of protection, a level of support, amongst many, seen through, ensuring that the rule of law prevails at all times.
Ametilia mkazo kwamba serikali itasimama pamoja na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatendewa haki na mazingira ya uendeshaji shughuli zao ni ya wazi, endelevu na yenye kuaminika. Ameongeza kwamba benki hiyo imekuwa mbinu muhimu wa serikali katika sekta mbalimbali. Pia amedokeza kwamba benki ya Standard Chartered inatarajia kutoa nyenzo za mikopo kwa wafanyabiashara kwa viwango nafuu na kwamba hilo litachechemua ukuaji katika namna endelevu. Sunil Kaushal ni afisa mtendaji mkuu wa benki ya Standard Chartered Afrika na Mashariki ya Kati. Anasema kiasi kikubwa cha mtaji kinasubiriwa kumwagika Zambia, akiahidi kwamba benki hiyo itakuwa balozi mzuri wa Zambia kutokana na nchi kuwa na mustakabali mwema. Kaushal amesema miongoni mwa programu zilizozinduliwa na benki ni kuunda fursa za uwekezaji kwa vijana kwenye vyuo vyao vya ufundi. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Standard Chartered nchini Zambia, Herman Kasekende, amefafanua kwamba jengo la benki hiyo ni rafiki wa mazingira kwa matumizi ya nishati toshelevu. Kasekende amesema benki hiyo imewekeza kwa kiasi kikubwa katika teknolojia ya kidijitali na wanayo furaha kushirikiana na serikali kwenye miradi ya ubia wa pamoja.
Kutoka Zambia tuelekee Zimbabwe. Huko Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imezipongeza mamlaka za kifedha za nchini Zimbabwe kwa kuongoza vyema na kwenda kwenye uelekeo sahihi wa kiuchumi wa nchi hiyo na kuweka sera bora za kitaasisi za usimamizi wa madeni. Taarifa yake Davison Ivandira kutoka Zimbabwe inasomwa hapa studio.
Zimbabwe's engagement with the African Development Bank is premised on efforts to restore economic resilience, with particular focus on effective debt management policies.
Mashirikiano ya Zimbabwe na Benki ya Maendeleo ya Afrika yamejikita kwenye juhudi za kurejesha uchumi himilivu, mkazo mkubwa ukiwa kwenye sera zenye ufanisi za usimamizi wa madeni.
The continued cooperation between the two parties has seen Zimbabwe registering significant progress on the macroeconomic front.
Ushirikiano unaoendelea kati ya pande hizo mbili umeshuhudia Zimbabwe ikiandikisha maendeleo tajika kwenye uchumi mkuu.
Accordingly, the Minister of Finance and Economic Development
Waziri wa Fedha na Maendeleo ya Uchumi wa Zimbabwe Profesa Mthuli Ncube ameueleza ujumbe wa benki hiyo ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya nchi hiyo.
Reaffirmed its strong support for Zimbabwe, through all its organs, and we'll be looking forward to receiving the president of the bank, President Adesina, in the next couple of months here in Zimbabwe.
Kama sehemu ya mashirikiano yetu na AfDB, tumewaambia hali yetu ya uchumi ukihusianisha na uchumi wa dunia na mafanikio tuliyofikia walau kwa sasa.
We agreed to work with us clearing our arrears as far as our creditors, including the African Development Bank.
Kaimu makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Yasin Diama amepongeza mageuzi makubwa yaliyofikiwa na Zimbabwe katika ulipaji wa malimbikizo yake.
We have a consistent and long-standing cooperation with Zimbabwe, and in this context, the bank group.
Tunafurahia kwamba mamlaka zinaonyesha maendeleo yanayotia moyo katika kusimamia rasilimali fedha za nchi, hasa ukirejea kwenye michakato ya usimamizi wa madeni. Chini ya mpango wa maendeleo wa kwanza wa taifa, Zimbabwe imelenga kuwa huru dhidi ya madeni yote kuelekea maendeleo endelevu ya kiuchumi ili kufikia shabaha yake kwenye dira ya 2030.
Ya Zimbabwe kando, tunakwenda nchini Lesotho. Wizara ya Afya nchini Lesotho imetoa wito kwa raia kuwa tayari kuunga mkono kampeni ya chanjo ya virusi vya saratani ya shingo ya kizazi itakayofanyika nchi nzima kuanzia Aprili 19 mwaka huu. Hatua hii inakuja baada ya miaka 8 ya usitishwaji wa chanjo hiyo. Taarifa yake Retumiseli Foto wa Lesotho inasomwa kwa kina hapa studio.
At least 604,000 people are diagnosed with cervical cancer all the time worldwide, and every year half of them dies.
Zaidi ya watu 604,000 wamebainika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi kote duniani, na kila mwaka nusu ya wagonjwa hao hufariki dunia. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2020 Lesotho iliripoti kuwa na wanawake 500 wenye kansa ya shingo ya kizazi na 346 kati yao walifariki kwa kutochukua hadhari za kujikinga na mambo.
Statistics report that in 2020, Lesotho reported 500 females with cervical cancer and 346 of them died due to not preventing it on time.
Waziri wa Afya wa Lesotho Semano Sekatle amesema chanjo ya saratani hiyo inapatikana kote nchini humo na itatolewa kwa wasichana wenye umri kuanzia miaka 9 hadi 14 kwenye shule zao na vijijini.
The Minister of Health, Honorable Semano Sekatle, outlined that the HPV vaccine is now available and it will be administered to girls aged 9 to 14 at the
Haufinyane re tla be re thakgola letsholo le matla.
Muda sio mrefu tutazindua kampeni ya chanjo hii kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 14. Tunaamini kwamba kwa chanjo hii tutaweza kuzuia ugonjwa huu. Waziri Sekatle amekabidhi vifaa vya internet kwa maafisa habari za afya wa wilaya na makarani wa takwimu vilivyotolewa na Kituo cha Udhibiti wa Magonjwa wa Afrika.
Tunasalia bado hapo hapo Lesotho. Maafisa wa polisi zaidi ya 250 wanaostaafu wameagwa nchini Lesotho na waziri wa polisi na masuala ya usalama wa umma Lepota Sekola katika hafla iliyofanyika kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Maseru. Sebongile Kolobe wa shirika la utangazaji Lesotho amehudhuria hafla hii na kutuandalia taarifa inayosomwa hapa studio.
Waziri anayeshughulikia masuala ya polisi Lepota Sekola amesema maafisa wa polisi waliojitolea maisha yao kutumikia na kulinda taifa kwa namna yoyote hakuwa na zaidi ya kuwashukuru kwa utumishi uliotukuka.
Letsatsing lena re tlo tlotlisa mokete wa mapolesa a bo rona.
Tunakupeni kongole kwa mchango wenu kwa serikali na kwa watu wa Lesotho mlipokuwa mnatumikia kwa amri ya mfalme. Mlifanya kazi pasipo kuchoka, hata kwenye nyakati ngumu. Ninakutakieni afya njema siku zote. Kamishna wa polisi Holomo Molibeli amesema inaumiza sana kuwaaga maofisa wa polisi, lakini akabaini kwamba ni siku njema kutoa heko mahali inapostahili. Ni siku njema sana kwamba leo tunawaheshimisha maafisa wetu wastaafu wa polisi. Bado wanaendelea kuhudumu kama maafisa polisi waaminifu hata wapo majumbani, kwa sababu watatupatia taarifa na ushauri pale itakapobidi. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu Mpota Nthako Ameshukuru serikali na Wizara ya Polisi kwa kuwapa nafasi ya kuitumikia taifa. Amesema polisi wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa rasilimali za kusaidia mapambano ya uhalifu. Tulipojiunga na jeshi la polisi Lesotho tulikula kiapo. Hivyo kwetu inamaanisha kwamba tutasalia kuwa maafisa wa polisi hata baada ya muda kustaafu kwetu. Tutaendelea kulilinda taifa letu na rasilimali zake. Maafisa hao wastaafu walipewa vyeti vya shukrani kwa utumishi wao.
Tunaagana na Lesotho sasa, tunaelekea nchini Namibia. Athari za ongezeko la bei za bidhaa zimeanza kuonekana kwenye biashara ndogo ndogo nchini Namibia. Miongoni mwa bidhaa hizo ni mafuta ya kupikia yanayotumika na wauzaji wengi wa vyakula vya kupika na kukaangia vya aina aina. Tuungane na Star Jimbundu wa Namibia aliyetutumia taarifa inayosimuliwa kwa kina hapa studio.
Bei za mafuta ya kupikia imepaa maradufu kutoka dola 68 sawa na shilingi 10,789.97 za Kitanzania kwa lita mbili hadi kufikia takriban dola 100 sawa na shilingi 15,867.6 za Kitanzania. Ndinoshina Kashinasha ana mgahawa katika soko la Horseshoe Katutura Mashariki. Yeye ni miongoni mwa wengi walioanza kuonja chungu ya kupaa kwa bei za mafuta ya kupikia. Kashinasha ni mama mwenye watoto wanane, wote wanaenda shule na ni yeye pekee anayetegemewa kuweka mkate wa familia mezani kwa sababu mumewe alishafariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Hakuna yoyote anayefanya kazi, ni mimi pekee naishughulikia kwa samaki na chipsi ninavyouza kila siku. Ninaiomba serikali tusaidie kwa njia zozote iwezekanavyo ili tuendelee na maisha. Familia ya Kashinasha inasaidiwa walau na mafao ya ustaafu wa mama yake mzee ambayo ni kama shilingi 200,000 hivi za Kitanzania, yaani dola 1,300 za Namibia. Kwa kweli tunasota sana na maisha haya. Kwa upande mwingine ni Matuipi Chongarero, yeye anafanya biashara zake za kuuza kalmati eneo la Katutura Mashariki. Niko hapa nikichakarika kwa kuuza kalmati ambayo kwa moja ni dola 1, lakini ongezeko la bei ya bidhaa za vyakula litatuua. Sisi hatuzururi ama kulewa, tunataka walau tuweke chakula mezani kwa ajili ya wenetu. Tafadhali sana, tunaiomba serikali iingilie kati. Unomatha Munekamba ni afisa ugavi wa kampuni ya Sea Pride inayosambaza mafuta ya kupikia kwa wateja wa rejareja. Anasema kampuni yao imeathiriwa vibaya. Ongezeko la bei limetuathiri na sasa kwa kupaa huku. Ya kila asubuhi tunapokea barua pepe za bei na inatuia vigumu kuambia wateja wetu kuhusu habari hizo mbaya. Ushauri wake kwa wafanyabiashara wadogo na wakati ni kufikiria namna ya kuanza kuzalisha mafuta yao. Tuna bidhaa za ndani ambazo tumekuwa nazo na tunaweza kuzitumia kama mbadala. Tuna mafuta ya ng'ombe, tunatengeneza kwa njia ya asili. Hiyo pia ni njia nyingine tunaweza kuzalisha kwa viwango zaidi kama inavyowezekana. Munekamba amewashauri wauza vyakula kuzikamata fursa hizo ili kupambana na bei kubwa za mafuta.
Kutoka Namibia, marejeo yetu tena ni Lesotho. Waziri Mkuu wa Lesotho Dr. Moeketsi Majoro ameziahidi jamii zinazoishi karibu na eneo kunakojengwa viwanja vya michezo nje kidogo ya mji wa Maseru kwamba maeneo hayo yatasawazishwa baada ya uharibifu uliotokana na ujenzi wa viwanja vya michezo ya Olimpiki. Haya yanajiri kufuatia mvua kubwa zilizotengeneza mabwawa na mmomonyoko ulioharibu makazi ya watu hivi karibuni. Taarifa yake Momesa Lesela wa Lesotho inasomwa hapa studio.
Mchakato wa kusawazisha eneo hilo unafuatia uharibifu uliosababishwa na mvua kubwa ambazo zimekuwa zikinyesha tangu mwaka jana. Inaelezwa kwamba maji mengi yanayotiririka kutoka eneo hilo yamefanya uharibifu kwa familia za jirani na magomvi miongoni mwa majirani. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Dr. Moeketsi Majoro amekiri kwamba sasa wamejifunza changamoto iliyoletelezwa na kutomalizika kwa eneo hilo, akiahidi kusawazishwa kwake ili kudhibiti utiririkaji maji. Hata hivyo, Dr. Majoro ameitaka Wizara ya Jinsia, Vijana, Michezo na Burudani kufanya kazi kwa ushirikiano na jamii.
Ke ho laola phallo ya metsi.
Inaelezwa kwamba miundombinu ya michezo, Hospitali ya saratani na kituo cha vijana vitajengwa kwenye eneo hili.
Naam, kutoka Lesotho tuelekee tena nchini Zambia. Rais Hakainde Hichilema wa Zambia amesema uongozi wake hautovumilia usambazaji wa dawa zilizoisha muda wake kwenye vituo vya afya na hospitali. Hichilema amesema kuna usimamizi usioridhisha wa dawa, akionya utoroshaji wa dawa hizo kutoka hospitali za umma na kuchepushwa kuelekea kwenye vituo binafsi. Taarifa ya Sharon Kunda wa Zambia imetumwa na inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa nchi amesema hayo wakati alipokutana na timu ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa cha Afrika CDC Afrika Ikulu mjini Lusaka. Rais Hichilema amesema Zambia inapendelea kuwa sehemu zitakazozalisha chanjo barani Afrika na kwamba jiografia ya nchi hiyo inatoa faida kubwa kwa mpango huo. Ameuambia ujumbe huo kwamba utawala wake unaiunga mkono CDC kuhakikisha uwepo wa soko kwa kugawana chanjo na dawa zinazozalishwa barani Afrika. Rais Hichilema ametoa wito kwa umoja wa kweli katika bara la Afrika kwa kuzingatia ajira za watendaji wa CDC Afrika na vyombo vingine vya kikanda kutoka nchi zote za bara la Afrika. Ametilia mkazo kwamba Afrika lazima ifanye kazi pamoja ili kuwaleta pamoja watu wake wenye ujuzi, kibainisha Zambia ingependelea kuona wataalamu wake zaidi wakifanya kazi kwenye taasisi za kikanda pamoja na kidunia. Naibu mkurugenzi wa Afrika CDC Dr. Ahmed Ouma amewashukuru watu wa Zambia kwa kuwa wenyeji wa kituo cha ushirikiano wa kikanda cha Afrika CDC. Dr. Ouma amesema kuna hitaji la kuimarisha uagizwaji na ushirika wa kikanda. Amesema Afrika imekumbana na changamoto ya mnyororo wa ugavi wa chanjo wakati wa janga la Uviko 19, akieleza kwamba Afrika CDC ingependa Zambia kuwa sehemu ya mnyororo wa utengenezaji chanjo ya Afrika, sio tu kwa uviko lakini kwa magonjwa mengine pia. Mtaalamu huyo amesema kuna kila sababu kwa nchi za Afrika kuhakikisha kwamba zinazalisha chanjo na dawa nyingine, kwa sababu kwa takwimu za sasa ni 1% tu ya chanjo zinazalishwa humu barani. Pia amehakikishia Zambia uungwaji mkono kwenye mapambano dhidi ya polio na milipuko ya magonjwa mengine zaidi.
Taarifa hiyo ya Sharon Kunda kutoka Zambia inatupa nafasi ya kwenda kutazama sasa ubadilishanaji, viwango vya ubadilishanaji wa fedha za kigeni baina ya nchi za SADC na dola ya Kimarekani. Naam, viwango vya ubadilishanaji wa fedha za nchi za SADC dhidi ya dola ya Marekani ni nafasi nyingine ya kuelekea katika upande mwingine wa jicho letu SADC. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, mimi ni Esero Mafuru, karibu tuendelee kuyafahamu ya SADC. Ajenda ya maendeleo ya miundombinu ya serikali ya Zimbabwe imeanza kuchechemuka, ikianza na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe unaotarajiwa kukamilika mwaka ujao. Taarifa yake John Nandra wa shirika la utangazaji Zimbabwe imetumwa na inasomwa hapa studio.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe umefikia 60% sasa, huku mkandarasi Jesu International akibainisha kwamba ujenzi na upanuaji wa eneo hili la aina yake umekamilika. Muundo wa madaraja ya juu kwa wasafiri wa kimataifa u tayari na usafishaji wa kuta unakaribia kukamilika. Shughuli ndogo ndogo kama kuweka vigae, kupaka rangi za kuta ndani, pia kusimika vifaa vya kielektroniki Ni kazi inayofanywa kwa kasi sasa. Weiwei ni meneja mradi kutoka Jiasu International. Sasa tumefikia 60% na tuna vifaa vyetu eneo la kazi, tukiendelea kama unavyoona muundo wa jengo umekamilika. Licha ya kwamba tumeathiriwa na Uviko 19, tuna matumaini ya kukamilika mradi huu mwaka ujao. Hivi sasa kampuni ya viwanja vya ndege ya Zimbabwe iko kwenye mchakato wa manunuzi ya vifaa vya madaraja ya juu ya abiria. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya viwanja vya ndege ya Zimbabwe, Tawanda Gusha, anaeleza uhalisia ulivyo. Mkandarasi anaenda na kasi. Hivi sasa amejikita kuweka vigae na mifumo viyoyozi kwenye jengo. Tuko kwenye hatua za manunuzi ya vifaa vya madaraja ya juu ya abiria. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe ukikamilika unatarajiwa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka kutoka milioni 2.5 wa sasa.
Tunasalia bado nchini Zimbabwe hapo. Wakulima wa tumbaku nchini humo wanachekelea kupanda kwa bei na hadhi ya ununuzi wa zao hilo kwa njia ya mikataba na minada ambayo imeshuhudia kilo moja ya daraja la kwanza ikiuzwa hadi dola 6 za Marekani, ambayo ni zaidi ya shilingi 13,000 za Tanzania. Taarifa yake Davison Vandira kutoka Zimbabwe inasomwa hapa studio.
Siku za mwanzo za msimu wa soko la tumbaku mara nyingi hutawaliwa na bei kiduchu, lakini hali ni tofauti kwa msimu huu baada ya tumbaku daraja la kwanza kuvuka mwiko wa dola 6 za Kimarekani kwa kilo moja, wakati huo huo bei za wastani zikiwa ni zaidi ya dola 2 na senti 70 ukilinganisha na dola 1 na senti 80 za misimu iliyopita. Bei hizo zenye kutengeneza tabasamu nyusoni mwa wakulima zinawafanya waamini kwamba nyakati za neema tupu kwa majani hayo ya dhahabu zinakuja kufurika sokoni. Wakulima hawa wa tumbaku wamejawa na matarajio mema. Licha ya uhaba wa mvua ulioshamiri kwenye msimu huu wa kilimo cha tumbaku, mwaka 2022 unatazamiwa kuwa mmoja wa misimu bora kwenye ubora wa bei za tumbaku.
Kutoka Zimbabwe tuelekee nchini Eswatini. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Ulaya la misaada ya kiutu yametoa jenereta 3 kwa kitengo cha afya cha Wizara ya Afya nchini Eswatini. Jenereta hizo zitasaidia kutoa nishati nyakati za mgao na katakata ya umeme. Taarifa ya Gianni Msibi wa Eswatini inasomwa hapa studio.
Jenereta hizo tatu zinagharimu shilingi milioni 66 sawa na lilangeni 420,000 za Eswatini kwa pamoja. Mwakilishi wa UNICEF Afshin Paris anasema jenereta hizo ni sehemu tu ya uungwaji mkono mkubwa wa vifaa kwa Wizara ya Afya. Alexander Castellano ni mwakilishi wa kampuni ya Eco anaotambua mchango mwema wa wafanyakazi wa sekta ya afya na ujasiri wa pekee ulioonyeshwa wakati wa janga la Uviko 19. Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Afya, Fortunat Mbembe amesema vifaa hivyo vimekuja katika wakati ambao Eswatini bado imo kwenye mapambano ya Uviko 19 na kasi ya mapokeo ya chanjo ingali bado chini. Hivyo itasaidia kuweka chanjo kwenye mazingira stahiki na hali inayotakiwa ya joto ridi. Mpango huo unaratibiwa katika nchi 12. Jenereta hizo zinawaka mara moja chini ya nusu sekunde baada tu ya umeme kukatika.
Taarifa hiyo ya Gianni Msibi wa Eswatini ni fursa sasa ya kutupeleka kwenye utabiri wa hali ya hewa kwa miji mikubwa ya nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Naam, utabiri wa hali ya hewa ndiyo hitimisho la Jicho Letu SADC kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walio Hakikisha matangazo haya yanakufikia uzuri kabisa. Mimi ni Sero Mafuru, endelea kuwa na TBC1 katika vipindi vingine vinavyofuata.